Mpinzani wako hajatokea katika kupima uzito. Kwanza mpinzani mwenyewe ndio huyu wa leo.
Hapana, huyu mwingine huyu amepatikana leo leo.
Huyu ni mwingine.
Of course.
Inaonekana umepata draw, lakini juzi wakati unaongea na mimi unaonekana uko katika mudi nzuri ya kupigana. Nini hasa leo kimetokea ulingoni?
Naweza nikasema mchezo ulinikataa kwa siku ya leo kwa sababu kama unavyoona ndugu mwandishi, toka awali bondia ambaye nilikuwa nimesaini naye sio huyu dogo. Mabondia watatu wamenikimbia kwenye hii fight ndani ya mwezi mmoja. So naweza nikasema ndio kitu ambacho kimeniumbisha kwa siku ya leo. Kwa sababu nimepata bondia leo leo na nimeweza kuperform naye. Na nadhani tu ni shoti kawaida, si mabondia tuna mtindo wa kumwangalia mtu kwenye YouTube na nini kwa muda mrefu jinsi anavyocheza na wewe ujipange vipi, lakini kwa kutokana na udogo umepatikana leo leo, sikupata muda wa kumwangalia kutokana na muda mwingi nilikuwa nimepumzika nikitegemea niweze kufanyaje, niweze kupigana. Ni hicho ambacho kimenifanya leo nimecheza chini ya kiwango.
Mwakyembe, uzoefu wako kwenye ngumi ni mkubwa, kila mtu anafahamu. Umekutana na Saidi ambaye ni bondia mchanga na pambano limepangwa tu leo asubuhi. Tuambie ubora wa Saidi umepelekea kuangusha ushindi leo.
Naweza nikasema dogo ameonyesha mchezo mzuri kwa sababu unajua siku zote mimi napenda fight ambazo kidogo zenye changamoto. Fight zenye changamoto kidogo mimi nakuaga mimi mwenyewe kuna kitu najenga. So kama nilivyokuambia ndugu mwandishi toka awali kwamba kilichonifelisha ni kwamba ndani ya mwezi mmoja nimebadilisha mabondia watatu. Kwa hiyo udogo amepatikana leo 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 hii hii. Mida ilikuwa saa 10 ndio amepatikana kwamba Mwakyembe kuna mtu amepatikana utacheza naye hivi na hivi. Lakini kutokana na muda mwingi mimi nilikuwa nimepumzika, nimeshindwa kumwangalia vizuri kwenye mtandao. Kwa bahati mbaya au nzuri nimepoteza fight, lakini naweza nikasema sijapoteza kwa sababu tumebalance mchezo. Au sio? Tumebalance mchezo ndio maana wameamua kutoa draw. Lakini naweza nikasema ndugu zangu wanisamehe kwa sababu kama nilivyosema kwamba kilichonifelisha ni kwamba nimebadilisha mabondia watatu ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo of course wewe mwenyewe unaelewa mwandishi, unajua. Naweza nikasema majaji siku zote bana, majaji unaweza kuwakosoa lakini wale wamesomea, ushaelewa. Kwa hiyo naweza nikasema wako sahihi upande mwingine, lakini mimi mwenyewe naweza nikasema nashukuru kwa sababu nimekutana na bondia naye yuko vizuri. Kwa of course mimi ndo napenda changamoto kama hizo. Sema tu mchezo kwa leo umenikataa kama wengi walivyoshuhudia kwamba mchezo mara nyingi umekuwa ukibalance.
Hapo juzi ulitamani kupata mabondia ambao wanatoka nje ya nchi zaidi. Unadhani kwa alivyokuonyesha upinzani huu ni bora ubaki naye huyu wa ndani?
Hapana, mimi bondia nje waniletee tu kutokana mimi kama nilivyokuambia mchezo leo kwa leo umenikataa. Mimi bado uwezo wangu upo na nitafanya vizuri na mtashuhudia kwa sababu waandishi wa habari si mpo na mtashuhudia.
Asante sana.
Na nashukuru.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine ilali tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.